Namna hivyo tu.
Okay.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo maana zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotovu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya na kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengineo hali wakitamani hivyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Chore hakuja na kitu, anarudi jinsi alivyokuja. Bariki familia yake katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Alikiitwa hukumuni, rohoni amani nikifika haki yake sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake sadaka nategemea daima.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ochola anasema ya kwamba nyumba yake aliyoandaliwa i tayari, wacha ukaibariki katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana na wema dhambi zangu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya
Songeni mbele.
Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, maana nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Chole alitoka tumboni mwa mama yake uchi, naye anarudi uchi. Mfalme wa ajabu, roho yake mikononi mwako kaibariki katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Kuliko kenda konzera pengine Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unasimia ndani yangu.
Baba Mtakatifu, twajua ya kwamba roho yake imo mikononi mwako, mteteaji wake. Tunakuomba tu kaibariki familia katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu takasabira mano mu nyumba ya Henry Chole. Hii ni nyumba ya Henry Chole yenya kusosa mu mhiga josi. Nyamakana budama no banyala kusinjiramo. Chole yenya abe ukhubakanamo. Atikhuria mu nyumba yeye. Aranje khwirana khulera maloro kakhatukha na mulisubira. Hasi! Kurishiti khusinjira mu Yehova Nyasaye bandu bolubamba. Khuzia khulera maripoti yenye irana nalera maloro kakhatukha na Yehova Nyasaye mbana. Kironga na kwili demoni nenze khuri khabisubira. Hasi! Isubira. Hasi! Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi itayari kunipokea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, roho ya Chole imezimika, kaburi nampokea. Mfalme wa ajabu, roho yake mikononi mwako itakaze katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Kelele nyinyi.
Lakini labda mtu atasema wafufuliwe wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiuiki isipokufa, nayo huipandayo huupandi mwili ule utakao kuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si ya nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuwa miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko, ndipo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyo ichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, ndio huyu Chore mwili wake tumeweka kaburini katika nyumba yake ya mwisho. Udamani buti khusinjira Yesu, mang'ana kandi kasikharanga khurulira. Nyamukhana mulira Yesu Kristo. Nyamukhana mulira Yesu Kristo. Hey, atsikhu khubata lidimoni khukalukha mulubamba yulu ranje khusungukamo bakhamulola bakhabola bakhalera nyamukhana musibira Kristo. Chore khusuwa khumanya nuli musanji mulukana lya mukuru hakari munene ba assembly nabutsa karuni khukhwambakhane khukhola khuli mikhono cha Nyasaye, mwoyo kwakwe kutsi mikhono cha Nyasaye, utsi ulume liloba khuli bandu baluma liloba khakalukhana khuba mutamanu khuba lidimoni mubandu lugendo lwa uluhulili lujera Kristo ni mwana wa Nyasaye. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana hu mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Baba wetu, ndio huyu Chore alitwaliwa kwa ardhi, ndio huyu tena anarudia ardhi. Pokea roho yake, ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu kuitoa roho yake Henry Chore, sisi African Divine Church twaweka mwili wako ardhini hadi Kristo atakaporudi. Mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi, jivu kwa jivu, roho yako kwa Mungu. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ndio huyu amerudia mavumbi. Wacha roho yake ifike kwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Peana kijiko. Nuru hanu hana, nuru hanu hana. Zia sokota. Peana, peana, muda kitaka. Hana. Kabe kijiko he. Leta chetu. Tukoni.
Very fast.
Kuji bwana.
Ndagisunde mnavini kubalanza mkate.
Eish.
Ndagisunde kubalanza.
Kubalanza namna gani? Kaze. Olili. Olili.
Mudi. Suna ngora
Kale sundi kwanza.
Bika kisare cha zina.
Anza.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Baba wetu mtakatifu, ndio huyo jua alitenda mema, ako mikononi mwako, tatenda vile utakavyopenda Baba yetu. Ni roho yake tumewacha mikononi mwako kwa Yesu Kristo, tumeomba hata na kuamini.
Amina.
Ekisere bacho mwami kirikobwa mwikulu. Mulyami alyemika chositsa.
Tulia.
Mwene alanganga bandu. Mulamitagalirangwa ndiba. Ondibayo. Mulamitagalirangwa.
Ni munene Yesu.